Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi almahmudi bikulli hamdin, wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin, wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min almu'minina walmuslimin ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu na wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa furaha zetu na za wenzetu, Mwenyezi Mungu kutupa nafasi nyingine tena kukutana katika kipindi chetu hiki. Tuliyozungumza katika wakati uliopita ilikuwa ni kisa cha Mtume Musa. Mtume huyu kama ambavyo Qur'ani yatueleza katika mafundisho ya waliopita kama mitume na baadhi ya viongozi wengine, twapata liwaza, twapata busara, twapata mafunzo, twapata kujua mambo ni yale yale, binadamu ni yule yule. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, siku tunazibadilisha tu kwa watu, hawa walikuwa hivi hawa walikuwa, lakini mtu ni yule yule, matendo yake ni yale yale. Kwa hivi kuna mambo ambayo tunaona hatuwezi. Mwenyezi Mungu anatupa visa vya wanadamu wenzenu walioweza, wanadamu wenzenu waliochukua mambo kwa hadhari na kwa utulivu wa maisha. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, kadhalika nakusu alaika min anba'i ma qad sabaq. Hivi ndivyo tunavyofanya, tunawapa waja wa leo habari za yale yaliyotangulia kwa waja wenzi wao. Waqad atainaka min ladunna dhikra, tukikupa visa hivi tunakupa ilmu, tunakupa mawazo, tunakupa busara kuyafikiria mambo yalivyokuwa, na ukajua na sisi ni watu vile vile. Man a'radha anhu, mtu akivipuza. Binadamu na desturi ya kupuza, badala ya kukaa ukasikiza visa vya kisawasawa ukashughulika na makatuni na kadhalika na kadhalika. Sasa Mungu asema, hii ni surati Taha. Mungu asema man a'radha anhu, atakayevipuza vile visa vya waliopita wenzenu, walikuwa watu kama nyinyi, mukivipuza, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, binadamu atalazimika kubeba mijidhambi mikubwa mikubwa kwenda nayo siku ya mwisho, ambayo itakuwa ni mateso na adhabu juu yake. Hivi ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalidina fihi, akae maisha katika moto wa Jahannam, wasaa lahum yawma alqiyamati himla, itakuwa ni uzito mkubwa, ni dhiki kubwa, ni mateso yasiyokuwa na mfano. Basi Mwenyezi Mungu mwenyewe yuendelee kutueleza. Kwa hivi sisi tulikuwa na kisa cha Nabii Musa. Nabii Musa ni mlimwengu mwenzetu, ameishi katika dunia, amepata visa mbalimbali kama nilivyoeleza. Wakati wa kuzaliwa ni wakati ilipokuwa viongozi au muongozi aliyekuweko, mtawala aliyekuweko, aliamua tu kuua wana wa watu, kuwaua tu, kuwaua. Na haya ni mambo yanapita, Ukaya akasahulika, dunia ikarudi tena ikafanya ikawa hivi, kumtia adabu huyu, muue huyu, mmalize huyu, mfanye huyu. Ukaichukua kama hii dasturi ndio mkao wako wa kuwatia watu hofu na wasiwasi. Tutayaeleza haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi hapa na pale katika maisha yetu. Ni mambo ambayo yataka kufikiriwa kwa nini yatokea. Qur'ani imesema nini juu ya matokeo ya mambo haya, yaletwa na nini? Lakini kitu ambacho nataka kumaliza kwa kisa hiki cha Musa ni wakati wa kuonesha Mwenyezi Mungu utawala wake na unguvu wake na ile ufalme wake. Mwenyezi Mungu si mfalme wa kuambiwa sasa nipani maji. Ni mfalme kweli, lakini sasa nina njaa, wekeni chakula. Ni mfalme kweli, lakini sasa niwekeni gari nitaka kwenda. Mwenyezi Mungu Al-Hayyul Qayyum ni uhai, ni yuhai Al-Qayyum, aliyesimama imara. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, hapatikani na mababaiko wala hapatikani na usingizi. Yuko hai maisha, ana nguvu maisha, kila alichonacho kimemkalia maisha. Sasa Mwenyezi Mungu atuonesha watu, haswa wanawake. Kuna mtu anaua watu, genge la maaskari huku na kule lazunguka. Mwanamke huyo aliyekuwa amemzaa Nabii Musa akapata wasiwasi kama nilivyoeleza, na Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, wala tahzani, mama usifanye huzuni. Mwanamke ni mtu mheshimiwa sana. Mwenyezi Mungu amesema naye huyu direct, hakumtumia mtu. Wala tahzani, wala takhafi wala tahzani, mtie mwanayo katika bahari, usipate hofu wala usipate huzuni. Inna raduhu ilaik, sisi tutakurudishia mtoto wako. Wajailuhu minal mursalin, na ashapangwa kwamba atakuwa mtume wa dunia katika mitume waliokuja. Huyu ni Musa, mtume ambaye aliaminiwa na watu wengi. Sasa yaliyopita niliyowaambia yakafanywa, mama akakaza roho akamtia mwanawe baharini, lakini mwisho wa mwisho, qalat li ukhtihi qussihi, akamwambia binti yake ambaye ni ndugu yake Nabii Musa, fuatilia, angalia haya yanayopita. Fabasurat bihi, akampata kule anakopelekwa. Kwa hivi yeye yuko kando kando, yule binti aangalia wanavyofanya wale, wakamchukua wakampeleka mpaka ndani kwa mama wa taifa siku hizo. Kwa hivi wahum la yashurun, hawaelewi kwamba kuna kidudu mtu ana hizi habari. Waharamna alaihi almaradhi'a. Sasa nusura ya Mungu yaja, alimwahidi juzi au jana au leo asubuhi, mtie huyu mtoto wako katika bahari na sisi tuko tutamrudisha kwako, usijali. Mama akatoa amri dadake Musa amfuate kuangalia matukio, kutakuwa nini kule endako. Akafika. Alipofika, jambo la kwanza, mke wa Firauni ndiye aliye mama wa kitaifa siku hizo, ndiye aliyebabaishwa na huyu mtoto. Yeye alikuwa hajapata mtoto, akija kifungua kisanduku ni mtoto wa kiume. Oh, kipumbazi changu! Piga ile kitunu cha oh, kipumbazi changu, kumbe ni mtoto mzuri hivi. Aha, huyu ndiye atakayekuwa kituzo cha macho yangu na tutakaa Kaa naye hapa, la taktuluhu. Akatoa amri kuiambia dola, akatoa amri kumwambia kingi, la taktuluhu, maua watoto najua, ila huyu musimuue, muacheni hivi hivi, ni katika wale ambao nimepumbazika nao. Sasa hikma nini, kafanyika nini hapa? Waharamna alaihi almaradhia, tukamfanya huyu mtoto hakubali kunyonyeshwa na mamedi wote waliokuweko, mamama waliokuwa wamezaa karibuni, kadhalika kila aliyekwenda kutaka kumnyonyesha Musa, Mwenyezi Mungu asema haramna alaihi, tulizuia bila wale kujua nini chaendelea. Faqalat hal adullukum ala ahli baitin. Sasa yule msichana aliyetumwa kwenda kumwangalia Musa na yatakayotokea, aliposikia kwamba mke wa mfalme amemchagua huyu kuwa hata atamfanya mtoto wake, hivyo akajua sasa hapa na aona msichana kwamba wanyonyeshaji, mamama, maids wote wamekataa kunyonya. Nabii Musa alikataa kunyonya matiti yao. Qalat faqalat, msichana akamwambia, hal adullukum, kwa nini siwashauri mimi, ala ahli baitin, kwamba kuna nyumba fulani, yakfulunahu lakum, ataweza kumnyonyesha huyu mtoto. Kwa hivi huyu mtoto ataweza kupata malezi ya utulivu hapa hapa. Hawa waliokataliwa, waliokataa Musa kunyonya amekataa, lakini mimi naijua nyumba ambayo yaweza kumnyonyesha huyu mtoto. Kwa hivi wahum lahu nasihun, watakaa naye vizuri. Atakuja ni mnyonyeshaji na bado ni mama ambaye atakaa na huyu mtoto vizuri. Kwa hivi amri hapa ikatoka haraka iwezekanavyo, ende akachukuliwa huyu. Akatoka dadake Musa na waliomfuata katika wale watumishi na maaskari wakali, wakenda nyumbani kwa kina Musa alikozaliwa, wakampata mamake yuko, wakamwambia mama. Msichana akajua lugha ya kuzungumza na mamake, lakini mama kwa ufupi, amka twende, mambo kule hayakuwa walivyotaka jamaa. Wamemchukua mtoto, wamemheshimu, wasema mama yule mama pale nyumbani asema huyu atakuwa kama mtoto wake, na ametoa amri rasmi asiuawe huyu mtoto kama walivyouliwa wengine. Kwa hivyo mama, amka twende. Faradadnahu ila ummihi, akaja mamake Musa akaingia katika palace, akapewa mtoto. Ni mambo amjua mwenyewe, akimweka kifuani, twende kazi, mambo yakawa sawa sawa. Kwa hivi faradadnahu ila ummihi, la kwanza ni hilo, kuonesha Mwenyezi Mungu namna alivyomrudisha mamake. Sasa maajabu hapa, mama amnyonyesha mwanawe, lakini atalipwa na serikali kwa huduma hiyo bila hawa wenyewe kutambua na kuelewa. Kaitaqarra ainuha, tulimpeleka mamake. Mtoto wa kike ni dhaifu, kumfanya alie ateseka, pengine na yeye angetupa umri wake lakini tulipeleka kusudi wanawake watakawalisikia hili. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anawapa mambo ya kutuliza nyoyo zenu direct kwa msaada wake unaokuja kwenu direct. Utaona mtoto wa kike ampata tabu ya kuzaa, kubeba mimba na kufanyaje, dhiki, madaktari wapelekana. Akishajifungua akatulia, mtoto wa kike atakaona mwanawe, akaoneshwa, atakaona. Sasa zile dhiki za mwanawe ameamka, mara mtoto atakalala, mara mtoto atakakunyonya, mara mtoto atakakufinikwa, ikawa ni raha za yule mzazi.
Kai taqarra ainuha, tulifanya hivi ili amlee mwenyewe mtoto wake, moyo wake ukiwa makini kabisa. Wala tahzan, wala asipate msukosuko wa dhiki. Walitaalama, mama ajue, wanawake wajue, anjulishwa mwanamke huyu wajue wanawake, anna wa'ada Allahi haqqun, Mwenyezi Mungu akitoa ahadi yake haipeperushi na anga, itakuwa kweli. Walakina aktharahum la ya'lamun, tabu tulionayo ni kwamba wengi hawajui. Twazisikiza nguvu za Mwenyezi Mungu hazikuishia hapo juu ya Nabii Musa. Walamma balagha ashuddahu, alipokuwa Musa, Firauni atafuta adui yake ambaye ajua ni mtoto wa kiume, siku moja atakuja chukua utawala wake. Amesahau hata yeye aweza kufa, amesahau hata yeye aweza kuwa mzee akawa si mtu wa lakini jeuri zina hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu amuonesha Firauni, huna lolote, huna chochote, ufalme wa kuazimwa huu, kupewa tu vijipawa kidogo, umekuwa mkubwa hivyo. Kwa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha uwezo wake. Musa amelelewa katika nyumba ya mtu amtafutaye kumuua. Yeye ndiye aliyemlisha, yeye ndiye aliyemvisha, yeye ndiye aliyempa makao ya usalama, kwa sababu bibi amesema no, na hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Tangu hapo alikuwa mpango ni wa kuwekwa na kuwa mtu mzima Musa na kufikia alipofikia. Sasa katika alipofikia Nabii Musa baada ya hapa, mambo ni mengi, visa ni vingi, lakini tuko katika chombo cha wakati ambapo hatuwezi kuupata wote. Walama balagha ashuddahu, alipokuwa akawa mtu mzima, sasa akawa kijana barobaro huko. Wastawa, akastawi Nabii Musa akawa kijana sawa sawa. Atainahu hukman, tulimpa utume. Kwa hivyo utume ni ilmu, tulimpa kuhukumu mambo, wa ilman, na ilmu ya kupeleka mambo na maisha yake. Wakadhalika najzi lmuhsinin. Kumbe Nabii Musa ni katika watu wema. Mwenyezi Mungu asema hivi ndio sisi huwapa malipo, huwa ukirimu watu walio wema. Akaishi kama nilivyoambia, sina haja kurudia vituko vyake, kwamba yeye alikwenda Firauni. Musa yuko ndani ya nyumba, mambo ayaona, lakini bwana amepanda sana mpaka akatangaza kuambia watu kwamba idhnada, naam, akawaambia watu kwamba mimi ndiye Mungu wenu mkubwa. Nyinyi mwatafuta Mungu, Mungu ni mimi. Musa hana chochote cha kuambia, Mungu wenu ni mimi. Hila zake zilikuwa nyingi bwana huyu. Alipoanza utukutu wake na kuwa mambo hasikii, walikwenda mitume wawili kama ninavyowaambia, Musa na ndugu yake Nabii Allah Harun, lakini huyu bwana hakusikia. Hawa vijana wakarudi kwa Mwenyezi Mungu wa kweli Subhanahu wa Ta'ala, wakamwambia Mwenyezi Mungu maneno yafuatayo. Mara nyingi watu katika uongozi wataka wamkumbuke na Mungu, na Mungu yuwasikia. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, Muhammad, watu wangu wakikuuliza mimi niko wapi, ukisikia watu wanitafuta, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata dai, najibu maombi ya waombao, idha daani, wanaponiomba. Si kwamba mimi ni Mungu hawanioni wakaniona mimi niko mbali. Mwenyezi Mungu atuambia mwenyewe, inni qaribun, niko karibu. Haya mambo yanayofanya, haya mambo unayoyafanya, vituko unavyofanya, awe nani awe nani, Mwenyezi Mungu yuko karibu, aviona mwenyewe.
Qala Musa, waqala Musa, Nabii Musa akapeleka application yake kwa Mwenyezi Mungu. Watahadhari sana waliopata madaraka, hata ya nyumbani, hata ya mtaani, hata ya mjini, hata ya lolote lile. Unapopata ujue kwamba hiyo ni heshima umepewa na Mwenyezi Mungu, uchunga sana. Ukiyapeleka mambo kuzidi unga, kuzidi maji, ni atapewa habari Mwenyezi Mungu. Waqala Musa, Nabii Musa akasema, rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan, ya Rabbi Mungu, wewe ndiye uliyempa huyu Firauni mali mengi, mapambo ya kila sampuli, fil hayati dunia, katika maisha haya tunayoishi. Rabbana liyudhillu an sabilik, yote haya anatumia huyu Firauni kuwaudhi, kuzichefua njia zako za kheri, njia zako za kusikizana. Yeye ni mkubwa, yeye ni mkubwa, yeye ni mkubwa tu. Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba atmis ala amwalihim, viongozi ambao mmepata madaraka popote, yawe makubwa yawe madogo, madaraka ni milki ya Mwenyezi Mungu. Anapokupa madaraka haya, kuwa kama alivyokupa aweza yaondoa. Dua ya Musa amwambia atmis ala amwalihim, wafilisishe hawa, washdud ala qulubihim fala yu'minu, muweke Firauni na jeuri zake hivi hivi, tusimuone kwamba kesho amekuwa muumini wa kutembea barabarani, wakati ameua roho ngapi, wakati amedhulumu wangapi, wakati amewamaliza wangapi. Hata yarau ladhaba, muache Firauni na jeshi lake na watu wake waone adhabu yako alalim, iliyokali sana. Qala, akajibu Mwenyezi Mungu kumjibu Musa, qad ujibat da'watukuma, maombi yenu yamekubaliwa. Fastaqima wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Ndio mmesikia, na huyu ni mmoja, tutamtia adabu, lakini na nyinyi simameni imara katika kheri, musikae kwa sababu fulani afanya uchafu mukamlipa uchafu, fulani afanya dhulma mukamlipa dhulma. Fastaqima, simameni imara katika amri zangu, katika makatazo yangu, katika mifumo yangu niliyowapa, kaeni imara. Wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, musikae mkayafanya fashion yale mambo ambayo wapotevu wamefanya na nyinyi mkataka kuigiza, ukaona kwamba na wewe wafaa kuwa kama yeye, na wewe wafaa kuwa rafiki yake yeye. Kwa hivi Mwenyezi Mungu amwambia Musa, dua imekubaliwa. Watahadhari watu ambao wanakwenda kimatata matata katika maisha ya kusumbua watu, kwamba dua za walioko katika nchi yako, katika mji wako, katika mtaa wako, katika nyumba yako, siku moja Mwenyezi Mungu atasikia sauti zao na mambo hayatakuwa mazuri kwako. Kwa hivi yakatokea yaliyotokea, wakati hatuna tena, tutapata kuyasikia katika wakati wetu wa pili inshallah.